Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilahi alawwalin wal akhirin. Khaliqil khalqi ajma'in. Wa mufaddili ba'dahum ala ba'dhin fil akli wad din. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'amihi almutawaliyah wa alaihi almutakathira. Lahu alhamdu ala ma aula wa an'ama. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatimu rusulihi wa anbiyaihi wa muballighu ahkamihi wa anbaihi wa ala alihi wa sahbihi annakilina min aqwalihi wa af'alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Takallama salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi an fitnatin akhir az-zaman wa wasail al-a'lam fi qawlihi haythu qala thumma fitnatun la yabqa baytun min al-ardi illa dakhalathu. Wa jaa hadithun akhar bi isnadin jayyidin mimma rawahu al-Imam at-Tirmidhi wa ghayruhu. Walladhi nafsi biyadihi la taqumu as-sa'a hatta tukallima as-siba'u al-insa wa hatta yukallima ar-rajula udhbatu sawtihi wa shiraku na'lihi wa tukhbiruhu fakhidhuhu bima ahdatha ahluhu ba'da. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamuomba kwanza Mwenyezi Mungu atujalie tuyasikize yale ambayo kwamba tukatakayo yasema na tuyafanyie kazi yale ambayo kwamba tutakayoyasema, na tumuombe pia Mwenyezi Mungu atushajiishe na atufungulie vifua vyetu baada ya kuwa tumesikia yale tuliyoyasikia tuyatendee kazi. Maashara al-ikhwani fi din, leo katika anwani ambazo kwamba tumejaliwa ni tuzungumzie kuhusu kitu adhim, kitu ambacho kwamba ni mashuhuri sana baina unasin, baina ya watu. Maadamu wewe umejaliwa kuwa ni miongoni ambao kwamba wanaishi duniani, basi kitu kama hiki kusikilia sasa wewe unakifahamu. Alhubbu fi qanaati al-ihtiwaiya, lugha ya Kiarabu tutasema love for content creation. Love for content creation, raghba katika hub na penzi la kufanya masala yanayohusikana na digitalization ya dunia hii, anwani kuu ikiwa ni content creation. Ama anwani ya pili ambayo kwamba inaamiliana 100% nayo ni grotesque content creation. Grotesque maana yake nini? Ikiwa kitu inafanya katika sigha tofauti, au umejalia wewe unafanya kitu fulani, lakini in a way that is unpleasant, katika njia ambayo kwamba haifurahishi wala haipendezi, basi tutasema you are doing something in a grotesque manner, a very ugly way or an ugly way of doing something or perceiving something. Kwa hivyo content creation iko kama content creation, lakini kuna namna ambayo kwamba inafanywa Vibaya, kinyume na maadili kama alivyotufunza Bwana Mtume salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi na Mwenyezi Mungu katika kitabu chake. Naam. Tumeanza na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akielezea katika mojawapo ya matukio makubwa ni katika majumba ya watu, hapata patikana majumba ya watu isipokuwa vitu na vitu kama hizi, vigezo kama hivi vimewekwa katika nyumba kama hizi. Baadhi ya mustalihina ambao kwamba ni maulamai wa ilmu alhadith wametafsiri hadithi kama hii wakishajiisha na digitalization ama internet ambayo kwamba inapatikana katika zama hizi. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kasama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lisidqi qawlihi, amehapa Bwana Mtume rehema na amani zimshukie yeye kwa sababu ya ule ukweli ambao kwamba unapatikana katika maneno yake, akisema walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambao kwamba nafsi yangu iko kwa nguvu zake, yani jaala ya Mwenyezi Mungu. La takumu saa, kiama hakitosimama isipokuwa hata tukallima sibaul insa, mpaka wanyama pori, wanyama wa mwitu, the wild animals happen to communicate, happen to have the manner of verbalization towards a normal human being. Hebu fikirie wewe katika akili yako. Mtume asema kiama hakitokisimama mpaka wewe uzungumzishwe. Utakuja zungumzishwa na wanyama pori. Simba atakuzungumzisha, mbwa mwitu atakuzungumzisha, kutokamana na zile kiama za asaa. Anaendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo, lakini niruhusu nitaruka kwa sababu ya kuchunga wakati. Ninapopataka hapa ni wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watukhbirahu fakhidhuhu bima ahdatha ahluhu ba'da au min ba'di, mpaka paja lake limpe habari mtu kwa kitu ambacho kwamba kinazuka au kitu ambacho kwamba kimetokea au mojawapo ya matukio yanayotokea manyumbani, baidha anna yule mtu ameshatoka pale nyumbani. Kiaklia wewe hutegemei paja lako kuzungumza, lakini hapa ndo tunawategemea wanachuoni wa hadithi. Wengi katika wanachuoni wa hadithi wanasema kuzungumzishwa na fakhidh hapa inakuja kwamba kwa namna ya chombo ambacho kwamba wewe unakihifadhi fi jaibil fahdi, katika mfuko ambao kwamba unapatikana pembezoni mwa nini, paja. Kila mtu ana mfuko, ule mfuko umelandana moja kwa moja karibu na paja, yani baada ya paja ni mfuko. Kwa hivyo kinachowekwa katika mfuko ndicho madhumuni makuu mwa hadithi kama hii, kama anavyotueleza ahlul ahadith, wanachuoni wa hadithi. Kitu kinawekwa hapa ndani ya mfuko ni simu. Just a sudden vibration, unaireceive call yako, unaambiwa ustadhi, hapa nyumbani ulipopatoka pamekuja kidogo mgeni akusubiria wewe, ukasibidisha yeye kurejea wapi? Nyumbani. Hapo ulipotoka nyumbani token zimekwisha, basi fanya mpango utuwasilishie tupate nguvu za umeme. Kwa hivyo umepata wewe kuelezwa kitu ambacho kwamba ulikuwa hukijui, sehemu ambayo kwamba wewe umeihuri au sehemu ambayo kwamba wewe umeitoka. Tuingie moja kwa moja to love of content creation. Alhubbu fi kanaati alihtiwaiyati. Kwanza ni vizuri tujue maana yake. Fama maana kanaat alihtiwaiya, ni nini maana yake? Maana ya kitu kama hichi, mara mingi Sisi hatutegemei mwanachuoni fulani amesema, japo kunao wanachuoni fulani wamebase, wamesomea kisha wakayasimulia maneno kama haya, but it depends on actual digitalization ambayo kwamba mwanachuoni yuko nayo. Kuna wanachuoni mashallah katika masala ya uvumbuzi na masala ya atatwir, watu kupambauka na kupanda kutokamana na namna moja mpaka nyingine. Kuna wanachuoni wamevama na wakatufundisha, lakini kuna wanachuoni ambao kwamba wengine ambao kwamba si Waislamu, lakini wanapungiwa mfano, maneno yao yakachukuliwa kwa sababu ni mojawapo ya ilmu ambao kwamba tunahitajia hapa duniani. Kuna mwandishi wa kitabu anaitwa Kan Zhang, au katika zile lugha zao anaitwa Kan Zhang. Hili ni jina ambalo kwamba utasema si la Kiarabu, watu wa Asia kule, watu wa Aswin Swin. Ukiangalia dunia sasa, watu ambao kwamba wamebobea katika mambo ya digitalization wanavumbua masimu ya ajabu ya ajabu. Ilikuwa zamani katika jili zilizopita tulikuwa tunajua Amerika ndio kusema kila kitu, sio? Lakini kunao ambao kwamba wanawapiku. Miongoni mwa wanawapiku ni Ahlu Sin, ni watu wa China. Wamevama katika mambo ya digitalization vizuri sana. Huyu anasema huwa amaliyatu listirahiyati au alistritajiyati litatwiri wa musharakati kinaat alihtiwaiya kannasi walfidiohati au wasauti wasuwari. Asema ni mchakato wenye kuwekewa mkakati ambao kwamba inamwezesha mtu kueneza na kukuza. Mojawapo ambazo kwamba za kupigiwa mfano mzuri ni nini? Ni al-ihtiwaiyatu kannasi, zile picha, walvideo na mavideo, wa sauti na zile note, voice note, na kuna pia vitu ambavyo kwamba vinaitwa asuar, picha. Uangalia siku hizi katika WhatsApp kuna watu ambao kwamba they are lazy in texting, eh? They are very lazy when it comes to matters concerning texting. Wanakuambia mimi sioni haja ya kukutumia wewe text, mimi nachoka vidole. Kwa hivyo they happen just to use voice notes, eh? Mtu anakurekodia sauti kisha anakurushia sauti, unaketi makini unamsikiza. Hivi ndio vitu ambavyo kwamba huyu Kan Zhang amezungumzia akaeleza. Kisha yeye akasema kuna types of social media content. Social media content, kuna baadhi yetu tunajua moja tu, lakini kuna various types. Kuna ambayo kwamba inaitwa user generated content. User generated content. Kuna zile ambazo kwamba ni infographics, kuna zingine ambazo kwamba tutazungumzia vizuri zaidi nukta hii sana ya live streams. Live streams. Ukiangalia katika masala ya infographics, kuna vitu ambavyo kwamba vimejaliwa watu ambao kwamba wamesoma art and technology wanasema kuna kitu kinaitwa dominance. Dominance ni ability of making something eye-catching. Ni ile tabia au tarika ya kufanya kitu kiwe kinavuta macho. Yaani ukiangalia kwa mfano ala sabili tarmiz, nikiwaangalia nyote hapa, kuna baadhi yenu wamevaa kanzu nyeupe, sio? Lakini kuna yule ambaye kwamba ni shouting, it is the eye catching emblem. Mtu yeye amevaa kanzu ya rangi tofauti. Kwa hivyo ninapoangalia nyinyi, macho yangu yanavutwa kwa kitu ambacho kwamba ina stand out by itself, ambayo kwamba ni rangi yenye rangi tofauti. Kwa hivyo wakati wewe unapitia video hat ambazo kwamba ziko katika mitandao ya kijamii, kuna ads ambazo kwamba huwa zina pop up. Zile ads zikipop up zinakufanya wewe all that concentration ambayo kwamba uko nayo inavutwa katika ile ad, kwa sababu imeappear on topmost outer part layer of your screen. Nafikiri hapo tumeelewana.
Ndo mara nyingine wewe waweza ukaingia kwenye internet, YouTube, mashallah, ukasearch Qur'ani unavyopenda Mwenyezi Mungu, lakini wewe umesearch Qur'ani mpaka kuja bonga bonga la advertisement ya kitu ambacho kwamba ni haramu kama mvinyo au pombe. Wewe umesearch kitu ambacho kwamba ni cha kheri kama kasaid, lakini imekuja kitu ambacho kwamba kinahusu nyimbo hip hop. Utafanyaje Sheikh Said? Ni mambo ambayo kwamba sisi tuko nayo hapa na lazima tuamiliane nayo. Hizo ndo zinaitwa infographics. Kuna zingine ambazo kwamba ni live streams. Hapa ndo mimi napataka vizuri, na hapa ndipo ambapo kwamba tumefeli sana. Kila mtu hapa, especially watu wa makamu, wanamjua jamaa anajulikana kama IShowSpeed. IShowSpeed waambiwa wao ndo katika watu ambao kwamba walichukua matuzo. Nataka nianze hivi ili hapa mbele nikija kukupiga connection upate kuelewa vizuri. Said acheka kwa sababu yamjua IShowSpeed. IShowSpeed ni katika miongoni mwa watu ambao kwamba wamepewa matunu, na hapa ndipo ambapo kwamba Kenya sisi pia tuelekea na Waislamu pia tuelekea. Nataka nikuoneshe tuliiga wapi wamepigwa tunu kwamba ni miongoni mwa watu ambao kwamba wana very large percentage of people who are viewing them per a certain period of time. Akapigwa tunu ya best streamer. Basi kila mtu akamwona yeye ndo bora kuliko wanachuoni wa hadithi. Kila mtu akawa yeye anaweza akamsikiza yeye kuliko maulamae wa tafsiri. Kina Ustadh Abdusalam wafanya bidii, wako hapa, wallahi nawapa ni mfano, wako hapa wamerekod, wameweka video zao za kheri, za tafsiri za Qur'ani. Qur'ani yako tu unayoisoma. Hadhara huwa twaijua iko vipi? Muulize Ustadh Jamal atakueleza hadhara huwa iko vipi. Na wallahi hakati tamaa, anaweka inakuwa online for those who cannot be able to be amongst those who are amongst the listeners lively, basi wao wapitie zile kanaat kuzifuata ili wapate kupata kitu chochote kutokamana na nini? Na ilmu. Lakini tunayapuuza. Utamwona fulani joined nini katika live stream za kina IShowSpeed. IShowSpeed yeye ndo anaongoza katika mambo ya nini? Ya live streams. Yeye ndo streamer of the year. Juzi wampewa zile zao. Na katika, yani yeye anapewa stream of the year, eh? Lakini katika hiyo video ya yeye kupewa tuzo la stream of the year, mpaka pia sisi tuko bado tuwa stream hiyo live. Apigwa tunu, wewe bado wamuongezea matunu wallahi. Kitu kinachomhusu IShowSpeed. Ala kuli hal. Kitu chingine ambacho kwamba kuna wapenzi sana ambao kwamba tuko hapa ndani. Kuna wakati ambapo kwamba tunajaliwa sisi kama wanadamu kuwa ni watu ambao kwamba kidogo tuna furaha furaha. Kuna vitu ambavyo kwamba vimewekwa hivi ili kuleta umoja, kuleta umoja baina ya watu. Umoja baina ya watu. Ukaambiwa vitu vyote ambavyo kwamba viko katika dunia, mojawapo ya vitu kujalia umoja baina ya watu ni nini? Football, mpira. Ukiangalia katika miaka ya 2022 wakati wa FIFA World Cup final ilipata 1.1 billion streams at a go. 1.1 billion. Hii ni ajabu ambao kwamba sisi watu wengi hatukuwa tunategemea. Kuna concert ambayo kwamba pia ilifanywa wakati ukikija ni wakati wa COVID-19. Ilitokea concert ambayo kwamba ilifanywa ikiongozwa na kina Lady Gaga, watu ambao kwamba walishajisha zile concert, miongoni wengi katika wao walikuwa ni Waislamu. Wakajua watu wapiku vipi Waislamu, kwa sababu ni concert ambayo kwamba inazungumza na inawapa hima madaktari ambao kwamba wanafanya wema katika kucurb information na kucurb zile spread za maambukizi ya COVID-19. Akajua hapa tamweza Muislamu si apenda kheri ataingia. Kwa hivyo wakaishajisha ikawa ni miongoni mwa kanaat na video hata ambazo kwamba zina billions of viewers.
Kuna kingine ambacho kwamba kinaitwa influencer collaboration. Hii ni wakati ambao kwamba ma-influencers wanachukuliwa wana promote brands. Mchukue ala sabili tarmiz Khaby Lame. Khaby Lame yamkinika kwamba ni Muislamu. Sina uhakika mimi, lakini Mwenyezi Mungu amjalie kama kweli ni Muislamu hewala, Farida ataniambia baadaye, yamjua vizuri. Na kama si Muislamu basi na Mwenyezi Mungu amjalie sirat almustaqim, lakini nashuku kwamba kweli ni Muislamu kwa sababu ya mienendo yake. Alikuwa na views nyingi, lakini kwa sababu ya yale yaliyotokea kwamba yeye anakosa kupromote brands katika ma-adverts zake, brands ambazo kwamba ni mabrewers, watu ambao kwamba yanahusu mapombe na vitu ambavyo kwamba ni vya mvinyo, vitu ambavyo kwamba tunajua ni haramu, basi yeye utamuona mpaka kesho anadidimia. Na hivi ndivyo dunia ilivyo. Do something which is uncontented, you will have a lot of followers. Fanya biashara ya haramu, fungua klabu, utavuna pesa ajabu. Fungua biashara yako ya kuuza simsim, basi utaangalia riziki yako ilivyokuwa duni. Lakini ndio Mwenyezi Mungu anashajisha na jalia pale. Sasa wewe tafakari. Kuna kingine kinaitwa visual content. Hii ambayo kwamba inahusu sasa mapicha, mavideos. Hapa utapatikana sasa vizuri. Hapa kinachovama hapa ni Instagram na kuna TikTok. Waambiwa katika watu ambao kwamba wako duniani, watu wanaotumia visual content ni 6 billion and over. 6 billion people wanatumia hii chembe cha nini? Chembe cha visual content. Wacha tuangalie pia madhara ya live stream na visual content, ndio mjue tuelekea wapi. Siku hizi alal akal utamuona mtu ni mwanamume, ni mtoto wa kibarobaro, ana miraba minne, ana misuli tinginya, mashallah. Siku hizi wale Waswahili wandugu zetu kutoka Tanzania kama kina Sheikh Suli watatuambia, kuna wale Waswahili ambao kwamba wanakuambia ya siku hizi afadhali ya jana, yani ya siku hizi au ya leo afadhali ya nini? Ya jana. Vitu ambavyo kwamba tunavishuhudia. Utapata katika lugha ya watu wanavyozungumza, unasikia mtu anakuambia, yani pa each and every statement anamake, baada ya kila sentence katikati amepiga like, anasema like. Kwa mfano, mimi naenda msikitini like kuswali, like yani kumsujudia Mwenyezi Mungu, baada ya hapo tulete dua, like it's just a dua, like, na ni mtoto wa kiume ya akhi. Instilling terms ambazo kwamba zinashajihishwa ni tabia za kike. Watoto wa kiume wako hivi, kulegeza sauti, using various filters katika zile lives. Kwa sababu ya nini? Kushajisha ule urembo aliokuwa au utanashati aliokuwa nao mwanamume, ambao kwamba si haki, si tabia ya watoto wa Kiislamu ambao kwamba wafaa wajishajiishe na wasifike nazo. Kuna kitu kingine ambacho kwamba wasikia mtu asema, yani ile njia ya yeye kushangaa. Wajua sasa ingine utamsikia katika zile video utazoziona pale TikTok, kuna mmoja wakati walikuwa wakilipua zile building zilizokuwa zimepatikana sijui na makraki, zile building Mombasa zile, kuna jamaa katika kushangaa kwake asema salala. Sasa lakini yeye ni mwanamume mashallah, amejishajisha, lakini kuna mtu katika kushangaa kwake, na ni mtoto wa kiume, asema oh my gosh, alafu ajinengua nengua kichwa kama mtoto wa kike. Hii ni athari ambazo kwamba tunazipata katika hawa live streamers. Mtu anakuja na tabia ambayo kwamba haifai wala haiswihi katika mujtama. Watumia maneno kama da, sijui da, mtu akutext, wa text na mtu, wa chat na mtu katika mambo ya kheri. Mwanamume, mtoto wa kike, mtoto wa kiume akutumia message lol lol. Ala kulli hal, ala kulli hal, unampata mtu mwanamume sawa, ndio wafanya kheri, lakini inaweza ikawa kheri yenyewe ukaizingua ukaiharibu kama kheri. Wasikia mtu yuko hi guys, mtu asema tap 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 tap.
Tap tap, mtoto wa kiume. Hizi ni athari gani hizi? Wasema tap tap hapo hapo. Tena siku hizi twajitukana, siku hizi twajitukana. Wajua jitukana vipi? Katika zile filters za kupiga picha kuna mpaka michoro ya mbwa. Yaani mtu a click ile photo, wajua unaambiwa a photo or a picture is a pause of your life. Huh? Dunia yetu hii, life yako ni kama it's like a video. Yaani maisha yako kuna kutoka ukizaliwa mpaka kufa kwake ni kama video, ushaona? Ni kama video. Lakini unaambiwa pixels found on a picture or in a picture ni a pause of your video. Sawa? Katika ile historia yako, yani picture. Kwa hivyo mtu ana click picture, a pause of your life na filter ya mbwa. Wallahi ajiita Muislamu. Tena utapata mtu yasoma Quran. Yasoma Quran, mashallah, kiraa kizuri. Kiangalia mafilter pale, mara ajipaka ma lipstick mtoto wa kiume, mara yaja sijui manini zile makope. Hizi ni katika athari. Twaiga wapi? Kutoka kwa hawa ma live streamers. Hasa pia vile vile tutazungumzia kuhusu masala ya wanawake na wanaume. Kuna tabia ambayo kwamba sisi hatujui, lakini madhara yake yako baadaye na ni makubwa. Kunao baadhi ya wanawake katika live streams na kunao baadhi ya wanaume katika live streams wanavaa mavazi ya kike na wao ni waume, Na kuna wanawake wanavaa mavazi ya nini? Ya kiume. Wewe umeketi pale ukiambiwa tap tap, mashallah. Mpaka kuna siku hizi kuna wengine mpaka wameinvent kuna kitu jamaa, wallahi angalia watu wanafiki wanatumia akili zao. Jamaa ameinvent kitu kinaketi kama mkono hivi. Ameshikanisha pale na ile compass ile tunaitumia katika geometry. Watoto wa skuli wajua kuchora chora zile ma construction. Amechukua compass, amedunga kibairo pale. Sasa kila wakati yani kina tik tik namna hii. Sasa ndo ameweka kwenye simu, ndo inazidisha the number of likes. Ta, ta, ta. Akiambiwa tap tap, mashallah, yeye yuko pale. You are tap tap. Vitu ambavyo kwamba nini? Mtu mwanamume amejishabihisha na nani? Na mwanamke, ambapo kwamba haifai. Katika hadithi ya Ibn Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almukhannithina min arrijal wal mutarajjilati min an-nisa. Wa fi riwayatin akhar laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina min arrijali bin-nisa'i walmutashabbihat min an-nisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani watu ambao kwamba wanajifananisha, wanaume wanajifananisha na wanawake. Wajifananisha wewe tu na mwanamke, uko kwenye live yako, lakini wajitengeza tengeza sauti ya ajabu kweli. Yani huko ni kujifananisha na mwanamke. Wavaa mavazi ya kike, wewe wasema wewe ni Muislamu, huko ni kujifananisha na mwanamke. Katika mapokozi kama vile pia ilivyokuja katika mapokozi ya Daud, asema katika ile hadithi ya Abu Huraira, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arrajula, Mtume anamlaani mwanamume ambaye kwamba yalbisu labsata almar'a walmar'ata talbisu labsata arrajuli, mwanamume ambaye kwamba anavaa mavazi ya kike na mwanamume ambaye anayevaa mavazi ya kike na mwanamke ambaye kwamba anavaa mavazi ya kiume, wao wamelaaniwa. Sasa yeye jalie, kama wewe unataka laana, basi hewallah, laana ya khairul baria, laana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe waitaka. Watu wataka rehma, watu wataka mercy from Allah, wewe wataka laana, laana yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna survey ambayo kwamba ilifanywa mwaka wa 2023. Ile survey yasema katika watu wanaingia katika kanaat ya almubashara live, wanaoingia katika ma live streams, yani wale watu ambao kwamba wanafanya live streams, 15% of them they promote the LGBTQ movement.
15%. 15% is a very big, big percent. 15% utaiona kidogo, eh? Sio wafikirie out of 100. No, kwa sababu out of that 100 kuna ambao kwamba ni 31% they are promoting bisexuality. Sasa wewe mtoto wako umemwachia simu, wewe mzazi uko nao pia pale pale, uko kwenye kutap tap, mtoto akiangalia, wewe angalia mambo gani? Kwa hivyo kama umejaliwa kitu wafanya, basi wewe fanya kitu kama ni kheri. Kama hujajaliwa kitu cha kheri, basi usishajiishe kitu ambacho kwamba hakifai na ni haramu. Naam, tuingie katika mambo ya leo. Kuna investor anaitwa Larry Ellison kama sikukosea. Huyu Larry Ellison twajua TikTok mashallah ilitoka sehemu za Sweden. Larry Ellison huyu juzi wameinunua TikTok, but sijui kama nafikiri a percentage of 80% they are going to control TikTok. The US, they are going to control TikTok. Kuna kitu nilizungumzia wakati mmoja kinaitwa algorithm ama algorithm, if I'm not wrong, kina Dr. Shazim wako pale wanachuoni watatueleza. Hii ni kitu ambacho kwamba inajalia wewe, inakupa wewe videos ambazo kwamba mashallah umezilike. Kwa hivyo the more you like a content, the more ina uwezo wa kuapia katika nini? Katika simu yako. Ukilike Qur'ani sana, mashallah utakuwa ukiwaona tu kina Qari Abdul Basit, kina Qari, kina nane, kina Sheikh Sudais. But ukilike kitu ambacho kwamba ni out of, yani haina maadili, basi vile vile vitu ambavyo kwamba havina maadili vitakuwa vikija. Lakini 100% najua kama wao watakuwa 80% under control of TikTok, basi inamaanisha watawachunguza sana Waislamu, especially vitu vinavyoendelea Gaza na zile dhulma zinazofanywa na Israel havitoonekana, na nyinyi mtabaki kuhudumia watu ambao kwamba hawafai. Tunavyozungumza, 1,000 pastors from the United States wamechukuliwa, wamepelekwa Israel kufundishwa falsafa namna ya kupiku akili za watu kuona kwamba kinachofanywa Gaza ni kitu safi wala hakina tatizo ndani yake. 1,000 billionaires of investors wa kutoka wapi? Amerika, wanatumia their billions of money kushajiisha kitu ambacho kwamba si kheri. Your own billionaires in Dubai, Qatar, ha? Zitaje hizo nchi, ukizitaja usikie mashallah kule pesa plain, pesa plain. You know what they are using their billions? Wanatumia billions za pesa zao katika kubuild skyscrapers, mabuji makubwa makubwa kupata ile sifa. Yaani wao wanashajiisha hadithi ya Mtume ya kuonesha dalili za kiyama kwamba watu watakuwa wakijenga mabuilding makubwa makubwa, nao wanashajiisha. Sifa yao tu ni kwamba wao wawe na mabuilding makubwa wao. Nini? Kubuild the line. Kuna vitu vinaitwa the line, sijui mambo mengi kweli ajabu ajabu. You are billionaires, lakini angalia mabillionaires wao wa United States wafanya nini? Ala kulli hal, katika live stream vile vile kuna tabia ambayo kwamba sana wanawake wako nayo, wanawake. Na wajua sasa siku hizi dunia sahi, girl child is under 24/7 surveillance. Mtoto wa kike huwa anachungwa ajabu, serikali zote zinamchunga ajabu. Wacha niwape mfano. Ikija katika masala ya na mimi hii inakuonesha kwamba ni kuonesha kwamba watu walivyofanywa wapuuzi, na watoto wa kike walivyolemazwa akili zao. Ikifika katika masala ya mtoto wa skuli amefanya kitu ambacho kwamba si kizuri, kinyume na maadili, kinyume na jamii, akapata mimba, atakavosaa kwa yule boy child, Jamal, unasikia siku hizi waambiwa kwamba there will come a time The boy child will be an endangered species. Boy child atakuwa existence yake ni nadra kweli, a very lower percentage, kwa sababu watoto wa kike wamechungwa na serikali kila kitu, lakini wewe mwanamume, yani yule, wajua wanawake, wajua dalili ya zinaa nini, au kitu kinachoonesha kwamba mtu aliwahi zini nini? Mwanamke ndo anabeba dalili ya kuzini au dalili ya sexual intercourse. Yeye ndo atabeba nini? Mimba. Kila mtu akimwona atamjua huyu alifanya kitu ambacho kwamba sicho. Mashallah, wala kama ni kitu amefanya katika ndani ya sheria atapongezwa, watoto wamletea zawadi. Lakini kama mtu amefanya nje ya ndoa au mtu amefanya kinyume cha matarajio ya dini, basi dalili huwa inaonesha sana kwa upande wa kike, kwa sababu yeye ndo atabeba the evidence of all sarcasm. Lakini mtoto nini akaekwa hewala, yule mwanamume atachukuliwa miaka 40 takriban jela. Kwa hivyo wao wakajua, tafanya tu mimi nitamlea mtoto, lakini huyu sasa, huyu alokupa huyu mtoto akifungwa, what do you think, on whom are you going to depend? You know, common sense. Lakini ala kuli hali ndo dunia tunaishi, full of democracy. What can we do? Kwa hivyo wewe jiepushe, just stay away from it. Siku hizi katika hii dunia ukiambia mtu I don't drink, akili zao zimepiga katika nini? Mvinyo na vitu vya haramu. Ukimwambia mtu I don't drink, basi mtu anajua, if you don't drink then you smoke. You don't smoke cigarette, then you smoke bang and shisha and whatever the vapes. Na siku hizi sijui zinatoka wapi. Siku hizi kama mtu afuti bangi afuta sigara, kama afuti sigara anavuta shisha, kama si kuvuta shisha basi anavuta vape. Sijui kama si vape, sijui wengine wafanya nini. Mpaka siku hizi kuna matembe, eh? Tena watoto tuwe waangalifu. Kuna mpaka switi zinatiwa bangi ndani. Siku hizi si via injection tu, mpaka switi zinatiwa bangi ndani. Wewe unatumia basi, maskini hujui. Siku zote wewe uko chini chini, lakini siku moja unakurupuka, una hamnazo, shime zimezidi. Maskini kumbe ankula lollipop. Kija pale skuli wewe wamuona mwalimu wako kama mdude tennis ile wamshika ukampigisha na chini tap tap. Maskini ampiga lollipop ambao kwamba ndani yake ina athari ya bangi. Tamlaumu vipi? Ndio siku hizi mambo ya siku hizi, eh? Siku hizi watu ni hivyo. Kuna mtu ukimwambia mimi sijaoa, basi afikirie akili yake ishapiga, eh? Basi huyo itakuwa yuazini, maana kiki haja zake anazikidhi vipi? Yaani yeye anavujaa fikra zake za maasi. Ukimwambia mtu mimi sijaoa, tumfanyie mpango ule, afanye haraka ule kuoa ule, lazima nazini ule. Salala. Wanawake wanaingia katika mitandao ya jamii, wanashajiisha, ameingia live huyu, kisha mwingine akajoin ile live. Kazi ni kurushiana matusi na kutukanana na kuambizana maneno ambayo kwamba hayafai. Mtume salawatu rabbi wa taslimatu anasema man qala min mu'minin ma laysa fihi askanahu Allahu radghat al-khabal. Masahaba akauliza, ya Rasulullah, fama radghatul khabal? Faqala salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi usaratu ahli an-nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema, man qala fi mu'minin ma laysa fihi, mtu ambaye kwamba atakuja kutaja au kusema kwa mu'min kitu ambacho kwamba hana au sifa ambayo kwamba yeye hana, askanahu Allahu radghatal khabal, Mwenyezi Mungu atajalie maweko yake, atamweka katika radghatal khabal, yani atamweka katika hiyo radghatal khabal. Maswahaba akamuuliza, fama radghatul khabal, ni nini hii? Fakala salawatu rabbi wa taslimatu alayhi, kwamba hii ni uswaratu ahli nar, ni kokotezo au kitu ambacho kwamba kimetoholeka kutokamana na watu wa motoni. Yani watakuwa wakija wakifinyangwa, wakifinywa, when they are being compressed, kwa sababu ya ile dhiki wanaopata kutokana na moto wa Jahannam. Kuna vitu wanavuja katika mausaha na vitu vya uji uji, Basi wao watakuwa mashuki yao ni kule. Kwa hivyo, so you just keep on kueneza propaganda, ukiingia katika live watu mkoatukana, ala kuli hali. Wanawake pia vile vile wana weakness fulani. Pia sisi wanaume, nikisema wanawake basi pia wewe kama wewe ni miongoni mwao, jiweke katika kategori hiyo. Kuna watu ambao kwamba katika life zao wana portray their privacy, wanaonesha nje, wanaonesha watu privacy yao. Mfano namna gani? Si nyinyi mmejua privacy, ni mtu aje aketi pale ajifungue uchi, amejiexpose yule, mashallah. Ndio maana mpaka siku hizi Waswahili wakuambia yule amenitoa kala, yani amenitoa rangi, yani inamaanisha umemsema mtu vibaya. Jamani, mbona unanitoa rangi mbele za watu? Wengine wasema umenitoa nguo mbele za watu, yani umemwaibisha ile istara aliyokuwa nayo wewe umeiweka wazi. Tuko na vyumba vyetu, vyumba vya ndani, the bedrooms and etc. Wahalum majara. Katika bedroom zetu, wallahi ni msiba, ni msiba mkubwa sana. Mwanamume yuko yeye amelala maskini, ametoka kazini kujipumzisha. Mwanamke ameingia live, ana portray na ile view ukiangalia imepiga. Unajua there is what we call 180 degrees view. Hawa kina nzi, kina nani, kina mbu wamejaliwa an angle of 360 degrees view. Ndio maana ukitaka kumshika albaudhu, ukitaka kumshika mbu, mara ashakukwepa. Ukitaka kumshika inzi utafikiri asha. Kwa hivyo wao they have a different view, they perceive things around them in a different manner. Kwa hivyo hata kabla huja una mkono wako ashakupigia mahesabu, asha calculate, yeye aona kama vile unakuja slow motion, ashakwenda zake kwa sababu vile anavyoona. Kwa hivyo simu zimejaliwa mpaka siku hizi kuna zingine kamera wameshazileta. Hata si simu tu hizi ambazo kwamba tunazitumia hizi ma selfie stick. Siku hizi kuna mpaka zile kamera zinapiga 360. Ukiangalia utafikiri unaona dunia mzima. Mtu akiview hapa msikitini ataona visogo vya watu viko juu, alafu wale wako kule sehemu za kando wako kule chini chini, kamba wanaona dunia nzima. Ziko hizo wamekuletea uzitumie. Kwa hivyo mtu katika ile angle ya 180 degrees ikiangaliwa, maskini mume amechoka, yuko kitandani anapumzika, lakini mume wake anamwathirisha, hata hajavaa kama ni vesti, amevaa pengine ni boxer, lakini anaathirishwa na mke wake. Kwa sababu nini? Yuko line, yuko live. Lakini wanaume pia tumekuwa vipi mpaka wewe unakubali haraka kufika namna hii? Hatuna hera sisi na wanawake zetu. Lakini ikifika ni katika masala ya hera sisi na wanawake, mimi siwezi nikazungumza kwa sababu nitaulizwa na nitaambiwa, vipi unazungumza mambo yake, huyajua mambo ya wanawake, wazungumza vipi? Maadakatira ambao kwamba tuko nao kina Ustadh Jamal watatueleza, kina Ustadh Abdulsalam, wao ndo wamevama katika mambo haya sasa ya kuwazungumzia wanawake, watatueleza vizuri na tutapata masomo kutokana na wao. Naam, kwa sababu ya time wacha nizungumzie atanbihi ambao kwamba ni muhimu sana. Siku hizi tunakula nguruwe sisi bila kujua. Nimekata hotuba yangu kwa sababu ya hii. Siku hizi tunakula nguruwe bila kujua. Kivipi? Kuna kitu ambacho kwamba kinaitwa monodiglycerides. Nafikiri kama my pronunciation is not wrong. It depends where you learned. Sheikh Yasir atakwambia all your pronunciations zina depends na pahali ulisoma, the school you coming from, The university ulitakaraji kutoka huko. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo kwamba vinaitwa monodichloric, monodilocorides ama sijui vipi, kitu kama hicho. Maal asafa shadid, nisameheni, my English is very poor. Hiki ni kitu ambacho kwamba kimetoholewa na lard. Hiki ni kitu ambacho kwamba kimetoholewa na kitu kinaitwa talo. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo kwamba tunapikia keki, kuna krimu zinawekwa katikati ya mabiskuti, speak of Oreo, speak of Iko na vitu kama hizi ambazo kwamba nimekutajia hiyo, which I cannot mention, ni kitu ambacho kwamba kimetoholewa kutokana na lard na tallow. Hii lard na tallow ziko katika swiga mbili, ni cream ambayo kwamba lard na tallow, lard imetokamana na nguruwe. Unaambiwa hard fat found between pig skin and muscle, imetoholewa ikaekwa hiyo, ikachukuliwa tallow. Tallow mashallah, kidogo tallow imetokolewa na sheep kina beef wale hizi ambazo kwamba kidogo utajalia kadra utakadiria ni halali, lakini hii lard ndio ambayo kwamba imetoholewa na nini? Na nguruwe. Kazi yake ni ku bring about a shime na kuweka impact katika vitu ambavyo kwamba ni liquid na fats ambazo kwamba zinapatikana katika creams hizi zisipate kutawanyika. Kwa hivyo sisi watu wengi tunakula ambazo kwamba labda zimejaliwa lard ndani yake, lakini hatujajua. Kwa hivyo we need to be careful. Siku hizi waambiwa as long as you see a bureau of statistics hapo imeonyeshwa Bureau of Halal, just take it in, but we need to be careful kwa sababu kuna baadhi ya Bureau of Halal, wewe unajuaje kwamba wao ni miliki tu ile tampo wanahitaji wanaipata miliki yao kwamba ni Waislamu tu? Maal asafa shadid. Tumeikata hutuba yetu. Mwenyezi Mungu akitujalia katika juma ijayo, kama tutapata nafasi, tutajaliwa, kama tutajaliwa inshallah tutaendelea katika hutuba yetu kuhusu masala hayo, kwa sababu tumefika tu katikati, wala hatujamalizia nukat ambazo kwamba ni kheri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.